Sasa nitumie muda mfupi kushuhudia binafsi, na si lazima uamini ninachokisema, lakini nataka nikuhakikishie ninachokisema mimi kilinitokea hapa. Yule mhubiri aliyenihubiri mimi ni kuokoka alikuwa anakaa mtaa fulani hivi kutokea sokoni na teremka kidogo kupita barabara kwenda Lutheran, ile hosteli ya Lutheran, sijui ni hosteli, kuteremka kidogo. Alikuwa anakaa kwenye nyumba amepanga hapo. Nilimtembelea kwenda kumtania kwa sababu alikuwa amekaa kizembezembe. Sasa kaenda kumtania, nilivyokueleza kuanzia saa 11, yaani kama saa hizi, saa 10, saa hizi, saa hizi niliingia chumbani kwake, ninamtania. Wale walikuwepo jana nilizungumzia hilo, sio kurudia sana kwa sababu ya muda. Mwisho tulizungumza mpaka saa 5 za usiku. Ile saa 5 ya usiku tulikuwa na saa nzima akinieleza habari za kutokuwa mwenye dhambi na kuwa mtakatifu. Tulibishana sana katika hilo. Nikamwambia usinidanganye, mbona kuna walokole ninawafahamu tena hata hapa hapa mjini, kwa hiyo usinidanganye. Akaniambia, mimi sijakwambia habari za dini yangu, sijakwambia habari za watu wanaosali pamoja na mimi. Mimi nakwambia uwezo wa Yesu. Ukijenga uhusiano na Yesu kwa kumaanisha, kwa toba ya kweli, yeye anakupa nguvu sio ya kushinda, anaondoa asili, ile asili ya kuasi, ya dhambi, anakupa asili mpya inayokufanya kuishi maisha tofauti na asili ya kwanza iliyoko ndani yako. Tukabishana, nikamwambia, je, nikiokoka alafu nikatenda dhambi nitakupiga? Yaani nikamwambia nikiokoka alafu nikatenda dhambi nitakupiga ngumi. Na nilikuwa namaanisha, si mwanajeshi, nitakutia makonde kwa sababu utakuwa umedanganya. Mimi nikwambia haiwezekani, wewe unasema inawezekana. Isipowezekana nitakupiga. Akacheka. Akasema, Yesu huyu ninayekueleza habari yake hajawahi kushindwa hiki ninachokwambia. Amini tu utaona matokeo yake. Akaniambia, uko tayari kumpokea Yesu? Nikasema kwa maana hiyo niko tayari. Sasa kama unanidanganya, nishakwambia. Nikapiga goti. Akaniongoza sala ya toba. Ile sala wala haikuwa sala ndefu. Najua alikuwa amenyoa kipara. Sasa baadaye nikaja kukuambia kwamba kile kipara alikuwa ameninyolea mimi. Alikuwa kwenye mfungo wa zaidi ya siku 7 kwa ajili yangu. Unajua mimi nilipoingia hapa mimi nilikuwa na umaarufu fulani. Mimi ndio mwanzilishi wa moja wa madhehebu wa vijana Same, madhehebu yote. Na nilikuwa ndio mwenyekiti. Umeelewa hapo? Kwa hiyo akasema huyu shida ni kuokoka tu. Akiokoka huyu kuna vitu vitafanyika. Kwa hiyo akanifungia. Nikajipeleka mwenyewe siku moja. Sijui kama mnaweza kuunganisha. Can you connect the dots? Mimi nakwenda kumtania, kumbe ndio Toka saa 5 jioni mpaka saa 5 ya usiku. Nimepiga magoti nafanya ile sala ya toba fupi. Niliposema amen, wakati huo huo nikiwa kwenye magoti, niliposema amen, ni kama blanketi zito lililokuwa limenifunika, nikaona linaondolewa. Alafu nikasikia mwepesi. Nikatoka kwenye magoti nikasimama, nikamnyoshea mikono nikamwambia nimeokoka. Na yeye akaruka akasema kwamba kweli umeokoka. Sasa nikamwambia nimeokoka? Mpaka baada ya kusema nimeokoka. Akasema nimehubiri watu wengi, sijawahi kuhubiri mtu kama wewe aliyepata hakika wokovu wakati huo huo. Kuanzia saa hiyo hiyo, ndani ambako kulikuwa na makao ya takataka za madhambi, yani kweupe pe pe, yani hakuna dosari inayonihukumu hata kidogo. Halafu kumbe, yani najitazama kimwili sasa, kumbe nimeokoka, eh? Kumbe nimeokoka. Sasa mimi nilikuwa mwenye dhambi. Na ninaposema nilikuwa mwenye dhambi, ujue kama nilikuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo nimejaa takataka. Hakuna tena. Nikasema kumbe huu ndio utakatifu. Kumbe utakatifu ni kuondolewa dhambi, sio kujifanya mtakatifu, sio kujitengeneza, ni kufanyika. Ni kufanyika. Ni tukio halisi linafanyika. Yesu anaondoa dhambi. Anaondoa kana kwamba dhambi haijawahi kuwepo. Kumbukumbu ya matendo ya dhambi haiondoki, lakini nguvu yake dhambi inapoondoka moyoni, ile kumbukumbu inakuwa batili, inakuwa ni hadithi ya kiwe ya mambo yaliyopita. Lakini huku ndani kinachoendelea ni tofauti kabisa. Sasa kuna mchungaji mmoja wa dhehebu moja la jirani ambaye alikuwa rafiki yangu, alikuwa mchungaji mfupi. Nikaona ngoja nikaenda nikamshuhudie usiku huo. Nikaenda kumshuhudia, nikamgongea, kafungua mlango. Akasema unasemaje? Ambia yani hapa sina zaidi ya nusu saa nimeokoka. Kaniangalia. Alikuwa na miwani, akailegeza hivi. Kaambia sina zaidi ya nusu saa nimetoka kuokoka. Hapo namwangalia kwa uso kabisa. Mimi nikitarajia pongezi basi. Nikitarajia asema hongera sana. Kaniambia yani na akili zako zote hizi na wewe yani mbona nilikuamini sana Na wewe wamekuloga. Aya. Nikamwambia sasa unasema kwamba ondoka hapa. Ananiambia ondoka hapa. Ondoka. Nikasema hajaelewa, hajaamini. Hajaamini, ataelewa tu. Nikaenda nyumbani. Kule kwa Sinzobe kule nakufahamu kule. Nilikuwa na wadogo zangu pale. Nikawaamsha. Nikamwambia nawapeni habari. Akasema ni nini? Nikamwambia nimetoka kuokoka. Mmoja akacheka akasema wewe. Aya, mwingine akasema huyu ana dini zake, kaona wazungu. Kaona wazungu, kwa hiyo akaona namna ya kuingia hapa kwa wazungu. Yaani kwamba sasa mimi na ajenda nyingine. Yaani hakuna anayekubali kwamba mimi nimeokoka. Huyo anasema hamna kitu cha namna hiyo. Akasema kwamba tunakupa tu mwezi mmoja. Hizo tumeshawasikia wengi kama wewe. Tutakupa mwezi huu mmoja. Kesho yake asubuhi nilizunguka huo mji. Nilizunguka huo mji. Kwa wale wote ambao nilikuwa nawafahamu, kuwapasha habari. Jana nimeokoka. Sina maelezo mengine. Nimeokoka. Sasa unajuaje kwamba yeni baada ya toba damu ya Yesu iliondoa dhambi zangu. Hivi ninavyozungumza hivi, yani mimi ni mweupe mweupe. Anasema bangi zimehamia kichwani. Bangi zimehamia kichwani. Katika wiki tatu mji mzima wa enzi hizo ulishajua kwamba yule Mswahili wale walokole wale wameshamharibu akili. Wameshamharibu akili. Haikuishia hapo tu. Ni ushuhuda jamani, ni ushuhuda tu. Unajua wengine wanaweza kwamba hata hawavutii chochote, lakini nasema jamani, kufanana na Yesu kunaanzia ndani. Unaanza kufanana na Yesu moyoni. Asili yake ya uungu inaingia ndani yako. Ndio vinasaba vya uungu vinaingia ndani yako. Vinafanya mabadiliko ya ndani. Wala hupambani na dhambi kushinda. Ile nguvu ya dhambi inashughulikiwa na mkombozi mwenyewe. Na baada kitu kingine ambacho huwa nakizungumzaga, kwa sababu kila mwenye dhambi kuna aina dhambi ambayo inakuwa imemuonea zaidi kuliko dhambi nyingine. Wengine ni ulevi kama huyu jamaa. Tushasikia habari zake. Kulewa na alikuwa kibaka. Kukwapua. Ndio alikuwa ameonewa upande huo. Na sisi wengine tulikuwa tumeonewa kwenye maeneo mengine, na hasa ya kina mama. Na mimi ilikuwa ndio shida yangu hiyo. Kabisa. Ilikuwa ndio shida yangu. Ilinitesa sana. Na kujua kwamba kweli nimeokoka ilikuwa ni eneo hilo. Kwa sababu ndani ya nafsi yangu ilikuwa macho yangu akiona mwanamke Ameshakuwa wa kwangu. Awe wa umri gani, awe wa mke, hajaolewa, ameolewa, msichana, nini, ameshakuwa wa kwangu. Na utakuwa wa kwangu tu kabisa. Na ni ufahari. Sasa nimeamka asubuhi, ule usiku wa kuokoka, asubuhi naamka, ile hali, ile hisia niliyokuwa nayo ya tamaa hiyo hakuna kabisa. Na kila nikikumbuka wanawake, na nilikuwa nao wa kutosha tu hapa mjini, kila nikiwakumbuka tu nasikia ndani vibaya. Yaani nasikia vibaya vibaya ambayo sina maelezo yake isipokuwa neno hilo hilo vibaya. Alafu sasa nifanyeje? Nikaenda posta kununua stamp na bahasha, nikaandika barua kwa wote niliokuwa nawafahamu na niliokuwa nawakumbuka kwa kalamu nyekundu, kwamba toka jana ninataja tarehe, mimi nilikuwa mwenzako, lakini kwa bahati mbaya nimeokoka. Bila maneno mengi, nimeokoka. Kwanza posta nikapeleka kwenye box, nikatumbukiza. Walioko huko mjini nikawatembelea mmoja baada ya mwingine, kwamba mwenzako. Kwanza wakiniona tu kama hata kuja kunikumbatia, vipi? Anashangaa vipi vipi? Mwenzako nimeokoka. Nafyunywa. Mimi maana nimeshaeleza hivyo, nasikia kiraha changu tu. Hivyo hivyo. Jamani, huko ni kuigiza. Yaani unaweza kuita kwamba huko ni kuigiza. Unamuigizia nani? Ili iweje? Unasumbuka, unazurura mtaani. Kuambie jamani mimi ni nini? Ni kwa sababu uzao mpya uliingia ndani yangu. Kuokoka sio dini, sio dhehebu, sio chama. Ni uhusiano halisi wa moja kwa moja na Yesu Kristo baada ya kumpokea. Anapokupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, ni kitu halisi kinaumbika. Na wengine wamekuwa wakiniuliza kila nikishuhudia hivi, na wewe hata hapa mnaweza mkawa mnaniuliza kwamba sasa utaka kuambia askofu toka wakati ule mpaka sasa haijawahi kutokea. Kwanza Mungu ni shahidi, alafu na shetani naye ni shahidi. Nina mashahidi wawili, Mungu na shetani. Toka wakati huo mpaka napozungumza hivi leo, mwanamke anayenijua ninayemjua ni mke wangu ambaye nilimwoa baada ya miaka 7 ya kuishi katika ujana wa utakatifu wa kweli. Na baada ya kuoa tuna miaka 36. Nimetembea robo tatu ya dunia hii. Nimekutana na wanawake wengi warembo, wazuri, matajiri, katika maeneo ambayo hakuna mtu anayenijua.
Nikarudi salama. Nimekuwa salama mpaka ninapoongea saa hizi. Ukasema kwamba wewe bwana bado hujafa, hujaumbika. Mwambie jamani, na miaka 70, nilipokuwa na miaka 30 sikufanya, 35 sikufanya, 40 sikufanya, 45, 50, 55, 60, 65. Hiyo nguvu inatoka wapi? Alafu ili iweje? Ili iweje? Mwingine anaweza kwambia, sasa hiyo unajua unazungumza kimwili, lakini vipi kimawazo? Vipi kimawazo? Nawaambia kwamba Mungu ni shahidi na Roho Mtakatifu ni shahidi. Nimeshawishiwa sana. Na kuna mahali nimeshawishika. Na kuna mahali nyingine nimeponea chupuchupu kubakwa. Nikatimua. Nikakimbia, na niliwahi kubakwa hapa nikatimua hapa hapa. Same hii. Kasema ikimbieni zinaa. Nilikimbia. Ni story ya kweli. Ni story ya kweli. Tena mtu hata Mchungaji Moses nikisema utakumbuka. Sijui kama bado yuko hai. Alinipania. Akanikaribisha nyumbani kwake. Si unajua sikuwa sina nakaa hapa kanisani hapa. Sasa akaona kwamba huyu atakuwa na njaa tu, ngoja nimpikie. Na alikuwa anajua kupika. Alikuwa anajua kupika. Na alikuwa na umbo zuri. Na ile umbo kule linavutia. Tuseme ukweli tu. Yaani siwezi kudanganya kujifanya kama alikuwa anavutia. Kwa hata tukikaa naye akiongea, mimi naongea habari za Yesu na Roho Mtakatifu, yeye ananiangalia macho hivi. Sasa siku moja ameniita kwenye chakula cha jioni, tumekaa mpaka saa 3 ya usiku. Ilikuwa ni sio mbali sana. Akaniita chumbani. Kutoka sebuleni kwenda chumbani. Nikasema kuna nini? Maana nisema nataka tuombe ili niondoke. Akaniita chumbani. Nikamwambia unasemaje? Nikamwambia tulale wote tu. Kumwangalia. Tulale wapi? Tulale wapi? Kwa sababu kitanda kimoja. Akasema si hapo kitandani. Sasa nipo nikaona kwamba aha, hii ni ile ya Yusufu. Hii ni ile ya Yusufu. Kwa hiyo wakati nawaza kugeuka, akakimbia akaenda mlangoni. Akabana kwenye mlango. Hii ni stock. Nikapiga mahesabu, yawe ni Roho Mtakatifu, yawe ni akili zangu, sijui. Lakini nakupa kilichotokea. Sasa nikajua hakuna namna ya kutoka kirahisi. Kwa hiyo nikaenda pale mlangoni, nikamshika mabegani, nikamvuta kwangu kama nataka kufanya nini? Kumkumbatia. Naye akaona kwamba labda nimekubali. Akatoka mlangoni, ile anataka kuja kifuani, nikamgeuza hivi, alafu nikamsukuma, nikageuka, nikafungua mlango, nikachomoka. Hivi ndivyo nilivyopambana na hali yangu. Sio kwamba sikuwa sijisikii, ninaposema kwamba niko, sio kwamba nimekufa kabuti kabisa, yani hisia zipo. Hisia, natetea utakatifu. Natetea utakatifu.
Jasho linanitoka. Nimefika tu ananipigia mruzi wa ule fu fu, kabia umeshindwa shetani. Nikaja nikapanda darini pale, nikapiga magoti. Mungu nakushukuru, umeniokoa tena. Sasa huyu alikuwa anataka kunibaka kwa staili hiyo, wengine kwa namna tofauti tofauti. Kwa hivyo vishawishi vilikuwepo, vimeendelea kuwepo. Hata sasa hivi vishawishi vipo. Kwa nafikiri nimekaa vibaya hivi hapa, hata kama nimezeeka hivi na vimvi na nini, lakini kuna watu bado hawaamini kwamba haiwezekani. Lakini nataka nikuhakikishie, ninafanana na Yesu.